Fundisha tena siku ya leo. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukiendelea na series ya, nafikiri leo ni siku ya tatu, tukizungumza juu ya makusanyiko. Jambo la kwanza ambalo hatufanyi sisi ni kuassume chochote. Hatuassume ya kwamba watu wanapokutana basi wanajua kwa nini wanakutana. Inawezekana actually mwingine anafuata tu mkumbo kwamba tunakutana tu siku fulani, siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Anyway, hiyo hiyo. Hajui kwa nini tunakusanyika. Actually, nilisema mambo kadhaa siku ya kwanza, nikasema tunapokusanyika napofundisha somo hili ni ili kukusaidia wewe kwanza uwe na ujuzi wa makusanyiko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uwe na ujuzi kwa sababu maandiko yameweka maelekezo ya kwa nini tunakusanyika, tunakusanyikaje, tunafanya nini tunapokusanyika. Tusipoelewa haya, makusanyiko yetu yanakuwa hayana maana. Sema hayana maana. Paulo anawaambia Wakorinto, na ndio maana kulikuwa na shida kwenye kanisa la Korinto kwa sababu hawakujua hasa kwa nini wanakusanyika. Ndio maana Paulo akaandika barua ya kuwa correct na kuwafundisha namna ya kukusanyika. Walikuwa wanajua kuflow katika karama za Roho, lakini kulikuwa na shida tena kwa sababu hawakujua namna ya kuflow, si ndio eh? Walikuwa wanakutana, lakini Paulo anasema mnakutana sio kwa faida bali kwa hasara. Nafikiri Wakorinto wa kwanza mlango, ngoja nianze kupisha kwenye mstari kadhaa. Wakorinto wa kwanza mlango wa 11, kabla hajaanza kuzungumzia karama. Bwana asifiwe. Kumbuka Paulo hakuwa anawafundisha Wakorinto namna ya kupata karama. Alikuwa anawaambia mko deep. Lakini kwenye kudip mmepotea. Mmepotea kwa sababu ya namna walivyokuwa wanakusanyika. Bwana asifiwe. Ni Wakorinto wa kwanza mlango wa 11, nafikiri mstari wa 17. Anasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Actually, maelezo ya makusanyiko haya, shida ya makusanyiko haya yako mbele, lakini anasema siwasifu ya kwamba mnakusanyika. Kwa sio kwamba Paulo anasema makusanyiko hayana maana, lakini anasema siwezi kuweka praise kwenye makusanyiko yenu kwa sababu kuna shida ya makusanyiko yenu. Kwenye makusanyiko yenu hampati faida bali mnapata hasara. Bwana asifiwe. Mtakiwa makusanyiko hayo yangewaletea matokeo zaidi, lakini hawaletei kwa sababu hamjui kwa nini mnakusanyika. Bwana asifiwe. Sasa ni muhimu sana kujua kwamba ni swala la kukusanyika iko scripturally na yana maagizo mazuri sana kwenye maandiko. Yale maagizo ni maagizo kwetu hata tunapokusanyika. Nimesema tunapojua, tunapokuwa na ujuzi juu ya makusanyiko tutafanya vizuri tunapokusanyika. Sawa? Lakini cha pili, tunapojua lengo la makusanyiko yetu, ni rahisi sisi kutegemea kile ambacho makusanyiko yanaleta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hatuassume ya kwamba we just have to meet, man. Na tukikutana kuna jamaa mmoja anaitwa Apostle Shemeji Melayeki, anaendeshaga show balaa. Anapiga show ya kibabe, kila mtu anaondoka pale anatetemeka, eh? Why do we actually meet? Kwa nini tusikae tu nyumbani, mimi nikawa na rekodi chumbani alafu wanasikilizia huko YouTube? And I can do, wengi mko hasa pia. Na YouTube wengi mnaweza kuangalia, you can access. Kwa nini tuwe na physical meetings? Hapa sizungumzi online meeting, physical meeting. Bwana asifiwe. Kwa nini tukutane? Lazima tuangalie kwa kutumia maandiko. Inatusaidia sana sisi sasa na hata baadaye. Bwana asifiwe. Yeah, kwa hiyo ni vizuri anasema, lakini katika kuagiza haya sio sifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Akasema hivi, maana kwanza mkutanikapo kanisani. Kwa hiyo mtu mmoja akasema mimi ndio kanisa. Oh yeah, very right. Si ndio? Mimi ndio mwili wa Kristo. Very right. Kwa hiyo haina haja ya kukusanyika. Very wrong. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi watu wakiambiwa kitu huwa wanatafsiri ambacho hajaambiwa. Inaitwa mental agitation. Yaani mtu akiambiwa hivi, Mungu ametuhesabia haki wala hatuhesabii dhambi, kichwa chake kinaenda mbele. Kwa hiyo tutende tu. Hukumwambia kitu chochote kinachohusiana na hiyo.
Au unamwambia Kristo anakaa ndani yako. Kwa unataka kusema mbinguni hamna mtu. Hujasema haya maneno, unajua. Ukasema siko chini ya laana kwa sababu niko ndani ya Kristo, ndani ya Kristo. Kwa hiyo unasema wewe haupataki matatizo yoyote. Hayo hujasema. Kwa sababu watu wanakuwa na mambo kwenye vichwa vyao ambavyo wanatafuta confirmation. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema nitalibomoa hekalu alafu nitajenga naye siku tatu. Acha ngoma waliozuka naye. Kwa hiyo kuna ile kusikia kitu na kumaliza kingine. Kumbe inawezekana kilichoko mbele pia kina maelezo yake. Kwa mfano nikisema A equals to A equals to 2. Mwingine anasema kwa hiyo B haiwezi kuwa sawa sawa na 2. Wewe umesema hiki, yeye anasema kile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuna ile zile nyongeza zinaongezwa. Kwa mtu baada ya kusikia mimi ni hekalu la Mungu, wala Mungu hakai kanisani. Anakaa ndani yako. Kwa hatuna haja ya kwenda kanisani kwa sababu Mungu anakaa ndani yangu. Ukusema cha pili, ulisema cha kwanza. Instruction ya pili ameitoa kichwani, sio kwenye maandiko. It means maandiko yanajitosheleza kama yakisomwa yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kile kile kinachosema. Sasa wengine wameenda mbali zaidi, wanasema mimi siwezi kwenda kanisani mpaka Roho aniongoze. Cha kwanza, huyo hajui maana ya Roho. Bwana asifiwe. Sababu Roho hawezi kuvuta bangi akakwambia leo usiende kanisani. Naona tu ukae kae nyumbani, by the way, wewe ni mwili. Wewe ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Na mnaweza mkafikiri ni utani actually. Kuna watu wanaendesha movement za kwamba people don't have to meet in physical places. Movement kabisa. So is it serious? You are laughing guys because you are not doing it. But people are actually doing it. Hamjawahi kusikia? Sasa fikiria tangu tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2019 kama usingekuwa unakutana ungekuwaje? Kama usingekuwa unakaa sehemu umeshika kalamu na karatasi namna hii, mko serious, mnanikodolea macho na mnaandika. What could have happened? Pengine wengine msingekuwa mmeokoka. Kwa sababu mtu ambaye hajui haki ya Mungu hajaokoka. Sasa ukamwambia vipi nakuaje? Anasema mimi najitahidi tu kufanya vizuri, Yesu akija atanichukua, na yani inategemea tu ile dakika ya mwisho inatokea nini pale. Unaweza umeokoka na nini sasa? Mbona ishi mbona kama umejiegesha hivi? Bwana asifiwe. Kwa sasa kuna mambo kadhaa ambayo unagundua yasipofundishwa vizuri watu hawawezi kuyafanya kwa umakini wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu, ndio maana mwandishi wa Waebrania kwenye Waebrania 10 huwa tunapendaga kusoma ule mstari wa mbele yake wa 24, 25, lakini juu yake ni mstari muhimu sana kabla ya kufika ule. Ule unasema wala tusiache kukusanyika. Mstari wa 25 unasema hivi, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwanavyo siku ile ya kuwa inakaribia. Cha kwanza, watu wengi wanasema wanaona ile eneo tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, lakini maelezo ya umuhimu wa kukusanyika yako juu yake. Kwa sababu anasema na mlishike sana, mstari wa 23, na mshike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana aliyeahidi ni mwaminifu. Mstari wa 24 ina direct kwa nini tunakusanyika. Tukaangaliane sisi kwa sisi. Ndio maana chini ameweka makusanyiko. Maana yake kuangaliana ni kwenye makusanyiko. Kwenye makusanyiko tunaangaliana nini? Unajua mnaweza mkakutana nje ya makusanyiko kama haya, ambayo kuna makusanyiko mengine ambayo sio kwa jina la Bwana. Wawili watatu wanapokusanyika kwa jina la Bwana. Maana yake sio kila makusanyiko ya wawili watatu ni kwa jina la Bwana, si ndio? Yeah, we can have a business meeting, a wedding, si ndio? It's sio makusanyiko kwa jina la Bwana. As long as I go around jina la Bwana. Si unajua jina la Bwana?
Jina la Bwana sio Yesu. Tunazungumza reputation ya name ambayo ni kufa na kufufuka kwake na matokeo ya kile ambacho kimekibeba, si ndio? Tunasema this is a name. Ndio maana mtu akisema usiambatane na yule mtu, usiambatane na shemeji, hana shida na SHEMEJI. Ana shida na nini? Tabia ya yule mtu, actually repercussion ya kuambatana naye. Kwa hiyo tunapokusanyika kwa jina la Yesu tunaangalia kama wokovu ndio major reason ya siku kukusanyika. Kazi kamilifu ya Yesu Kristo ndio reason. Actually, this can be a church. Lakini nikichange subject, hata kama Wakristo ndo wako hapa, is no longer a church. Actually, kuna churchish gathering ambazo sio church kwa sababu ya message. Kwa kinachoifanya church iwe church ni ujumbe unaohubiriwa. It can be like just a club. Tunakuja na show kali ya kibabe, tunapiga yo yo yo. Kwanza mimi nimekuja ninataka tu kuchana. Nani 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 nateleza kama chatu. Nani nani nini jumba mpaka Jumatatu. Okay. Mnamaliza pale mnaondoka, umeshajua kwamba kuna mtu anateleza kama chatu kule mbele. Bwana asifiwe. That's why hata nyimbo zetu they have to be the songs of redemption. Kama hazizungumzi habari za kazi kamilifu ya Yesu Kristo, they are not our songs. They are purely secular. Japokuwa zinaimbwa mimbarani, wengine wanaita hivyo, au madhabahuni. They are purely secular songs. Au kwa sababu Yesu yuko ndani. Kwa sababu wengine wanafikiri kuimba kwa jina la Yesu ni kusema hivi, ya, nacheza kwa jina la Yesu, nacheza kwa jina la Yesu. Au juzi nisikia wimbo mmoja nicheka kweli. Yaani mtu kachukua wimbo fulani vitu wa msanii mmoja akabadilisha maneno. Na hii singemwona Bwana Yesu. Ana flow bala. Sikiliza yeye kacheka. Unajua mimi sikumlaumu. Simlaumu kwa sababu inaonyesha actually mambo tunayofundishwa. I don't get the problem when I hear people wanaongea utumbo. Na ukiona Mkristo unagundua hajawahi kujua nini maana ya kumwimbia Mungu. Kwa hiyo tukianza kufundishana namna ya kumwimbia Mungu, useme mbona shemeji amezidi. No, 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 no. Wengi hawajui hata kuimba. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye kambi tulikuwa makini sana. Mtu akianza tu kuimba anamwambia, mshikaji, lyrics sizo. Kwa dance is not important when lyrics are not well orchestrated. Nimeongea kinyandule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inawezekana ika sound melody pure. Unajua watu wanashandalize kwa melody. Unajua kushandalize eh? Au nyinyi hamjawahi? Kushandalize ni ule unasikia mpaka mitetemo. Viungo vya mwili vinagusa. Ile keyboard ikipigwa hapa, Daudi akichanganya na bass ya Honest pale. Ikipigwa alafu na dada fulani anashuka na kupanda sauti. Unakuwa kwenye amusement park. The music carries you. Alafu nasema uwepo ulikuwa mzito sana. Hapana, hisia zilitekwa sana. Lakini unaweza ukawa umetoka umekuwa mtu wa mwilini baada ya kutoka kwenye ndio inaitwa nini? Kusanyiko kanisani. You become more fleshy. Unajua flesh? Unakuja ukiwa na mtazamo wa kimwili kuliko ulipotoka kanisani, kuliko kabla hujaenda kanisani. Umeenda kanisani umekuja na mambo ya kimwili, wakati utakiwa uje mambo ya rohoni. Kwa nini? Umelishwa tango pori. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unasikia tu muziki unasema yeah, that man is anointed, kwa sababu anafunga macho na kupiga na ile sauti za kupanda. Unajua, sio kama mjuaga hizo sauti, sionaje hapa. Nyie hamjajifunza eh? Hizo sauti za yaani wanataka kusema tu u, lakini usiyeshindwa. Anasema yeah, yuko deep. Tuna watu bwana pale JFG ni noma. Wakianza kupandisha sauti, lakini akianza kuongea unajua huyu ni IPP, International Pumba Producer. Yaani anatema kulingana na akili alichokula. Hata huwezi kumlaumu. I told you the other day, Na huwa mimi siogopi kusema vitu vigumu kwa watu wengine. Niliamua kutafuta wimbo wa Nay wa Mitego, nikagundua aliwaza Kikristo zaidi kuliko watu wengi. Lakini watu wengi walianza kumcuss, lakini he is a product of church. Maana anaitwa Emmanuel. Alipokuwa anaimba ni kwa sababu he has to question doctrine. Kama kweli Mungu yupo, kwa nini watu wanadanga na wanahela? Na dada yangu anaimba kanisani, anaimba, anapiga pambio, anapiga prayer, anafunga na kuomba, lakini hana mpunga. It was a doctrinal question. Don't fight. Come with exegesis. Flow, explain. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaogopa kufanya kila kitu kwa namna ya fundisho. Bwana asifiwe. Tunaogopa kujibu kila kitu kwa namna ya fundisho. Sasa tuache hiyo kwanza. Hiyo tunaiweka kiporo, nitaelezea siku nyingine. Bwana asifiwe. Yeah, ilikuwa ni deep discussion ndani ya moyo wa mtu akaiflow. Ilitakiwa hey, sasa shemeji mnafanya vibaya. Tulitakiwa tuandike na sisi mashairi deep discussion ya kujibu ile. Kwa sababu it's doctrinal. Na kuna Wakristo walisikia wakasema the guy is right. Kwa nini? Na wao walikuwa na hayo maswali lakini hawana confidence ya ku raise in the church. Kwa sababu kanisa halitaki kuuliza nini? Maswali. Naona mmetikisa vichwa kwamba nyinyi mlikuwa na maswali kama haya. Msitake kukwazana. Kama mimi nakomaa mwaka na nusu hapa komaa, lakini bado mna maswali kama haya, kama sasa inakuaje apostle? Inakuaje mimi nafunga na kuomba? Kuna mtu afungi na kuomba na mamilioni. That's a good question. There is no bad question. Bwana asifiwe. It's a good question. Na tunapoenda mbele huwa kuna maswali na yajibu ambayo sio kawaida yajibiwe na watu, kwa sababu wengi wanakwepa, si ndio eh? Yeah. Ni vizuri kuuliza. If really God cares, kwa nini mtoto amepatwa miscarriage? Tuna swali zuri tu. Wasema njia za Mungu hazichunguziki. Hilo ni Biblia kubwa la kazi gani? Hazichunguziki kwa namna gani? Huo mstari ulionukuu umeutoa wapi? Ulikuwa na maana gani? It's simple. Don't rush. Ndio maana Mercy is my friend, but it's too questionnaire. Too questionnaire. Ukiongea tu apostle, kwa hiyo that's very good actually. We encourage questions. Kama sina naenda kujipanga. Kuliko kusema sasa bwana, unajua bwana maswali kama hayo kwenye imani, imani unatakiwa uzibe akili. We ndio tumefika hapa. Matango pori mengi kwa sababu tunaenda kanisa tunafanya nini? Tunaziba akili. Tunaambia wewe ni mjinga, anasema yeah. Amen. Hauna akili. Yeah. Praise God. Man of God is right. Una laana za ukoo. Yeah, I can feel it. Jana kuna mambo yangu yakwenda vizuri. Hey, I receive. We must think. Si ndio eh? Mungu hajakupa halmashauri ya kichwa, alafu halmashauri ya kichwa yako ipeleke likizo. Weke kazini, si ndio eh? Hey. Na kama Biblia ni kitabu sahihi, it means inaruhusu kuchambuliwa. Bwana asifiwe. Yeah, ndio maana tunafanya uchambuzi. Tunachambua kitabu cha Waebrania kwa sababu kinachambuka, si ndio eh? Na haina ugomvi. Shida kwa nini watu wengi hawaelewi ni kwa sababu ya udokozi na udukuaji. Unachukua mstari mmoja unahama nao mtaani. Kwa hiyo anawaambia kwenye mstari wa 23, mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, kwa maana aliyeahidi ni mwaminifu. Na tukaangaliane sisi kwa sisi. Tukafanya nini? Na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Weka kwenye inverted commas. Upendo na kazi nzuri. Juzi tulisema hivi, a ministry begets a ministry. Huduma inazaa huduma. Huduma haizai kitu kingine zaidi ya huduma, unless kama unacho display sio huduma. Ndio maana nikasema every believer is a minister, kama mnakumbuka. Nawarudisha tulipotoka. Tukasema ni a minister kwa sababu kulingana na Wakorinto wa pili mlango wa 5 kuanzia mstari wa 14 mpaka 19, tumesoma vizuri ya kwamba Mungu alikuwepo ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu Na nafsi yake, ili asiwahesabie makosa. Mnakumbuka eh? Alafu Paulo anasema naye ametupa sisi huduma ya upatanisho. Maana yake kilichokuokoa unakipeleka kiwaokoe wengine. Kwa lugha rahisi, nimehudumiwa nikapata upatanisho na Mungu when I heard the message, si ndio eh? Namna hiyo hiyo I must make sure wengine wanaipata. Alo. Kwa hiyo wakati unahudumiwa unajengwa namna ya kuhudumia. Kwa hiyo kuhimizana pale ni utendaji wa huduma. Alo. Tuko vizuri mpaka hapo? Kwa kuhimizana katika kazi njema, kazi nzuri pale, kazi ya huduma. Ndio maana Paulo kwenye huo mlango kwenye Waefeso 4 mstari wa kwanza anasema kila mtu aenende kama ilivyo wito wake. Anaposema kila mtu, maana yake kila mwamini. Sababu the book for Ephesians is for believers, si ndio? So every believer has been called into a ministry. Ana wito, ana calling. Bwana asifiwe. Yeah, ndio maana kwenye Petro, nafikiri ni Petro 1 mlango wa 2 mstari wa 9. Tunasemaga we are a chosen generation. Lakini wengi hata hawaelewi. Anasema sisi ni taifa, sisi ni uzao mteule, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Aishagi hapo. Iko mbele hapo, kuna kazi hapo mbele. Ehe, sema hii ni tamu sana. Sema nisikie.
Anasema bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake,
Uzao mteule, taifa takatifu, Ngoja, ngoja. Hizo sifa zote za kazi gani? Kwa nini unazo hizo zote? Kwa nini wewe ni chosen generation? Kwa nini wewe ni royal priesthood? Kwa nini wewe ni kuhani nimeshamaliza. Hiyo nyingine ni nini? Uzao mteule, kuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Kwa nini umeitwa huku kwenye kumilikiwa na Mungu ambao si mali, wewe si mali yako tena, si ndio?
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Aha. Kwa baada ya kuitwa kutoka kwenye giza ukaingia kwenye nuru, unatangaza fadhili za yule aliyekutoa gizani akakuleta nuruni. Kwa sababu kitendo cha kutolewa gizani kuletwa nuruni ni kwa sababu ya fadhili zake. Ndio maana tuliimba, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Maana yake fadhili zake si za kitambo. We understand kwa sababu Mungu aonyesha fadhili zake kwetu. Namna gani? Kwa sababu tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. What is that? Fadhili zake. His mercies endures forever. The same mercy that I received have brought a calling into me. I can tell the others. Mnaona apostle ndo kaitwa. Hey, yay! Tunamsaidia tu atembee katika wito wake. Hapa mimi wito wangu ni kutengeneza ukae kwenye wito wako. Hujaelewa mpaka hapo? Bwana asifiwe. Waefeso 4:1, na kama unakumbuka sema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyo ustahili wito wenu mlio itiwa, kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Kwa anasema kigezo driving the motive ya kuenenda katika wito wako ni nini? Tunda la Roho. Sawa? Yeah, that's what he meant. Kwa hicho ndicho ambacho kinakusaidia, sio mashindano, sio kitu gani wala kitu gani. Sasa tukaishia mstari wa 11 ambao anasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Umeona?
Kazi ya huduma itendeke. Huduma hapa sio biashara, please. I didn't come here to equip you to become a business person. Actually, ukitaka hiyo unaweza ukapata hata Google. Kiyosaki anaweza kufundisha. Bwana asifiwe. There are so many things about it. You don't need the Bible to become a business mogul. Unahitaji Biblia kuwa bilionea? No, you don't need. Kwa sababu kuna watu they have never touched it and they are billionaires. Actually, wanasema there is no God. Hapo nimemjibu naye. But you don't need God to have money. Am I right or wrong?
You're right.
So, ndio maana Yesu aitwa hivi. Naye ataitwa jina lake Yesu kwa sababu kwa sababu atakuwa mchumi wa karne ya 21. Atawaokoa watu katika umaskini wao. Atawaokoa watu katika changamoto zao, vita nchi na nchi. Ataokoa watu katika mahusiano yao. Ataokoa watu. Sijasema Yesu hawezi kusaidia kwenye mahusiano yako. Maana watu wanaweza wakasema, kwa hiyo unamaanisha? Hicho sijamaanisha. Kwa sababu kitendo cha kukuokoa kwenye dhambi zako inakusaidia kufunction well kwenye marriage, sawa? Inakusaidia kufunction well even in business, sawa? Yeah. Nazungumza kilichomleta. Hayo mengine ni matokeo. Kwa sababu badiliko lako la tabia lina affect even your business. Bwana asifiwe. Yeah, kwa sababu upendo wa Mungu unakubidiisha, si ndio? Even when you are doing your work to get to support the ministry ulionayo, si ndio? Ile yenyewe ni motive ya kuwa billionaire. So it helps you as an effect, not as a primary purpose. Bwana asifiwe. Sema ni matokeo.
Ni matokeo.
Kwa unajua namna ya kusaidia matokeo ni kubaki kwenye process, si ndio? Uhangaike na matokeo. Ndio maana mtu anaweza kusema, Apostle, sasa tufundishe mbinu 10 za kumpata mchumba mwaminifu. Mbinu ya kwanza, neno la Mungu. Stay in the word.
Amen.
It shapes you. Priorities zako zina shape. Niliwaambia siku moja, hata appetite zako zinabadilika kila mara unaposikia kweli ya Kristo. Ila unapotaka kucontrol appetite zako kwa kutumia taarifa zingine, they will never change. Unafanya behavioral modification ambayo lazima ita bounce. Sema inaitwa unafiki. Sababu neno la Mungu anachofanya ni kwamba inafanya kazi ndani yako inside out. Kwa sababu umeelewa maana ya kutosema nisichokusema?
Yes.
Bwana asifiwe. Nasema naye alitoa wengine kuwa mitume. Tulijifunza hili kwa kupitia concordance vizuri tu. Naye alitoa wengine, ile wengine haina maana ya wengine kwenye original. Ina maana ya nini? Greek word pale ni men. Maana yake nini? Surely, hakika, kwa uhakika. Kwa hiyo kwa hakika alitoa mitume, si ndio? Na wengine manabii. Pale neno wengine haiko kwenye original. Neno liloko pale nini? Manabii. Si ndio? Kwa kama tunge na tunaenda mambo magumu kidogo kwa wale wasiokuwepo siku ile mtaelewa tu. Kwa sababu naye alitoa wengine, pale wengine ni men, which means hakika, si ndio? Yeah. Si mnazo hizo nani? Hizo electronic sword ambazo zinakuwa kwa ndani yake. Kwa sineni kwa lugha hapo, unaweza kutafsiri mwenyewe, si ndio? You can use your simu yako au nani. Na wengine kuwa manabii. Ila wengine ni silent, manabii iko active. Prophetess wameandikwa pale, si ndio? Na wengine kuwa wainjilisti. Ile wengine na wenyewe ni silent, lakini wainjilisti ipo, si ndio? Na wengine kuwa wachungaji, na yenyewe ni silent wengine, lakini wachungaji ni active. Sawa? Maana kwenye original ipo. Alafu tukaangalia ile na ni tofauti na na za juu. Na wengine kuwa manabii, ile na ni de, si ndio? Na wengine kuwa wainjilisti, ile na ni de. Na wengine kuwa wachungaji, ile na ni de. Na walimu, ile na ni kai.
Ambacho ni nini? Kielezi. Bwana asifiwe. Kwa lugha rahisi, sio kielezi kivumishi, kinaelezea habari za hawa walioko juu ya kwamba an apostle, a prophet, a pastor, an evangelist has to be a teacher. Akili ya kawaida tu nakutuma, ukiambia you are a pastor, feed my sheep, unawapa mtori. You do what? Teach. Nitawapa wachungaji watakao walisha, watakao wafundisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu huwezi ukasema I am a prophet, I don't care about doctrine. Utakuwa unapiga sarakasi kila siku. Kwa wewe pale kwa Yesu aliposema go and make disciples, wewe unaenda kufanya nini? Children of miracles, signs and wonders. Bwana asifiwe. Anasema go and make what? Disciples. Kwa, ile disciple pale ni matokeo ya shule. Kwa hiyo whether you are doing apostolic, prophetic, pastoral, it must be teaching. Hello. Hello. Kwa hiyo akasema mimi ni mwinjilisti, nikisimama pale mbele kwenye jukwaa. Mtu akiwazaga uinjilisti anakumbuka jukwaa, si ndio? Na sauti ya bass. Alafu na ujue jehanamu vizuri na dhambi vizuri na siku za mwisho. That's wrong. So mwinjilisti, an evangelist, is someone who proclaim the good news, glad tidings. Si ndio eh? Kwa hiyo akisimama pale, these people have to hear kwamba we are in a bad place, there is a good place. Bwana asifiwe. Unawapa good news. Guys who are in trouble, there is safety, salvation. Bwana asifiwe. Mko kwenye changamoto, kuna sehemu ya raha, kuna sehemu ya kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana. Actually, ukitaka kujifunza vizuri uinjilisti, nenda kaangalia speech ya kwanza aliyofanya Petro, kama inafanana na wainjilisti wengi leo unaofahamu. Speech yake kwanza, unaona alikuwa anapiga shule, kachambua Agano la Kale. Nenda kamwangalia Stefano, speech aliyopiga mbele ya Sauli, uinjilisti uliosimama. Sasa ukiwa mwinjilisti unatakiwa kusema inawezekana tu pombe inakutesa. Hakuna hata mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anafundisha tabia kwenye uinjilisti. Alikuwa ana focus kwa mtu anaitwa nini? You need Christ for forgiveness of sin. Kwa hiyo ndio maana hata akija mtu anayejitahidi, Mr. Nice, nimeweka mikono hivi muelewe ninachomaanisha eh? Ambaye hana Kristo lakini hafanyagi makosa. Lengo la injili ni kumfunulia kwamba unaishi kwenye makosa. Kwa nini? Kwa jitihada zako huwezi kuwa righteous mbele za Mungu. Angalia, kwa hiyo anayetenda uchafu na asiyetenda uchafu wote wanajiona waovu, wanasema I need Jesus. Ndio kazi ya injili. Mnaimbaga tu kwa Calvary. Arumale nilipotea, nilisahau msalaba wala. Beti wa pili sasa. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu. Kwa neno atakiwa kufanya nini? Nikupe toba. Ndio maana ya kugeuka. Bwana asifiwe. Ndio maana walishia wasemaje? Walimwambiaje Petro, ndugu zangu tufanye nini? Akasemaje? Tubuni. Sasa hapo walikuwa wanafundisha maombi ya toba. Walikuwa wanawaambia change the way you take Christ. Take him as your savior. Ataokoa ninyi na dhambi zenu. Bwana asifiwe. Okay, hiyo huwezi kuhubiri. Kwa wewe ni mwinjilisti, si ndio? Okay. Tujifunza juu ya prophetic siku ile, si ndio? Kwa prophetic is not necessarily telling the future. Sababu ushuhuda wa Kristo ndio roho ya manabii.
Yes.
In fact, napenda Kiswahili kivyoweka. Kwenye kitabu cha Korinto neno prophesy imeweka kuhutubu. Imesolve kesi nyingi sana pale. Kwa actually preaching is prophesying.
I can see your phone number is 0. Am I right? 7. Am I right? Do I know your name?
Do you know?
Have you ever seen me?
Do you know me?
Unajua hapa tayari nataka nikuingize kwenye chaka. Anyway, tuachane na haya. Ilikuwa imepita tu kama upepo, kwa hiyo nenda huko. So you can do, you can prophesy, si ndio? Okay. Can you do apostolic? Yeah. Can you become a pastor? Exactly. Wewe huwezi kulea mtu yeyote kabisa wewe. Kwa hiyo mimi nikisema naondoka hapa, maana yake hapa apostle, mimi sina upako wa kichungaji. Tumesoma huko juu anasema hivi, we have the same gift which is Christ. Where is Christ? In you. Is Christ an apostle? Yes. Is Christ a prophet? Yes. Is Christ a... Yes. Is Christ? Yes. Can he do that? Yes. Kinachomtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine ni nini? Area of administration. When at time T. Actually, usipoelewa hiyo vizuri, you limit yourself. Ndio maana hakusema hivi, alipogawa vipawa hakusema aliwanyima baadhi ya watu. No. However, he surely gave. And amewapa as a single gift, Christ in you. Kumbuka, atendaye kazi hizi ni Kristo ndani yako. Mnakumbuka vizuri eh? Ndio maana lazima uwe grounded kama mnakumbuka na masuala ya kusema Kristo yuko ndani yangu, kwa sababu from there you can walk Christ like. Yesu alikuwa anasema okay, kwa hiyo ni mahitaji yanayoamuru utumie karama gani, ni mahitaji yanayoamuru utembee kwenye huduma gani. You remember that?
Yes.
Naona mimi sina neno la unabii hapa, nitafanya neno la maarifa. Hey, oh yeah. Hai, apostle yuko wapi hapa? Yeah. Mimi sina gift of healing. Yaani una mgonjwa hapo unasema lakini mimi najijua. Sina gift of healing. Najijua kabisa. Sijai kumwambia mgonjwa akapata, akapona.
Special anointing.
Okay. Sikatai, nisikize vizuri, ya kwamba kuna watu ambao they have been enlightened kwenye maeneo fulani ya karama na vipawa. Sawa? Actually, kinachotofautisha mtu mmoja kwenye operation na mwingine ni ufahamu, knowledge, conviction. Bwana asifiwe. Wewe unaamini unaweza kufanya mafua lakini sio ukimwi. Kwa hiyo umeishia pale. Sema unajua kuna magonjwa mengine inabidi muite pastor. Taarifa ndio ime limit operation yako. Usisahau siku zote ya kwamba taarifa ulionayo inaweza ika limit operation ya vitu au nguvu za Mungu ziko ndani yako. Taarifa. Ndio maana mafundisho mabaya ni mabaya kuliko tabia mbaya. Don't forget that. Sababu it controls not almost everything you do. Baada ya mtu kutoelewa vizuri tu ili eneo, mwingine anasema anasikia moyoni mwake aende kuhubiri Umasaini, anasema lakini mimi sina apostolic anointing and there is a need, nobody to go. I can't be a messenger. Anaposema I can't be an apostle, maana yake I cannot be sent. I am unsendable. Upo mpaka hapo? Okay. Wangapi wanajua mimi ni apostle? Okay. Wangapi wanajua nachunga? Okay. Wangapi wanajua naweza kuprophesy?
Yeah.
Okay. Wangapi wanajua naweza kufanya injilisti? Kwa mimi ndo nazo zote nyewe hamna, au sio? Kwani Masai nilikuwa nafanya nini kwenye Project 200? Sokoni. Uinjilisti, si ndio? Dar es Salaam nakuja kufanya nini? Apostolic. Alafu sasa hapa nafanya nini? Nachunga. Mimi nimebaki. I wanted to show you, you have a ministry, but you are taught that you don't have. Bwana asifiwe. Kwa ile taarifa ndio iliminya. Ndio maana ukimuona mtu unatakiwa kumfundisha, kumwelekeza, kuevangelize, unaanza kuwaza mara mbili mbili.
Kwa sababu kuna taarifa umepewa ya kwamba you are not adequate in a certain area. Ngoja nikwambie, niliposema hapa, hawa wanaposimama mbele yako kufanya haya mambo wanayofanya, yaani huyu mtume, mwinjilisti, nabii, mchungaji, wanapokuwa wanafundisha, don't forget that, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kukamilishwaje wakati mimi nafanya apostolic? Wao wanakamilishwaje? You read my pattern the way I'm doing. Alafu kinachokufanya useme I can do that sio kiburi, kwa sababu I have the same spirit that he have, and this is a gift of the spirit. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa edification, unapokuwa hapo kwenye kusanyiko, hutakiwi kujifunza kushangilia. Wow, yuko deep. Apostle ni noma. Akianza kuruka Vigiriki hapa na Viebrania, nasikia mpaka akili inawaka moto. Unaenda kuhadithia watu hicho. It means you were observing the wrong thing. Utakuwa observe ulicho nacho, alicho nacho wakati anakitumia ili uwe edified. Kwa edification pale ni training unayopata by observation and training and teaching. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Kuna mtu anaelewa hivi? Kwa hiyo anasema hata kazi ya huduma itendeke. Ikitendeka, maana yake kila mtu anaweza kutenda kazi ya huduma. Ndio maana tusipowafundisha watu tunapokuwepo mbele tunafanya nini, hawataelewa nao namna ya kufanya. Ndio maana kuna watu ambao wakifa leo huduma zao ni kama zimekufa, kwa sababu walichokuwa wanawafundisha watu kufocus, walikuwa na focus, walikuwa wanafanya show. Na kwenye show you have to enjoy the show. You don't need to become another showman. Sio kama umeelewa eh? Oh. Ukienda kusikiliza watu wanafanya comedy, you want to laugh when they are comedializing. Sio imekaa vizuri hiyo? When they are making you laugh, si ndio? Wanafanya comedy unacheka wanapokuchekesha. Lakini haina maana nao utakuwa comedian. That's not edification, that's entertainment. Church is not a place of entertainment, is a place of edification. Kwa hiyo kama ukifanya kwa ajili ya ku-entertain is the wrong place. Nataka hiyo izame, sawa eh? Unajua ukielewa hivi hata unapoimbisha inakuwa tofauti. Narudia tena. Hata unapoimba inakuwa tofauti. You don't seek to entertain, you seek to edify. Hello? Unaangalia kama mtu anajengwa. Unajua kwa nini Paulo amewaambia Wakorinto msinene kwa lugha wote, wakati kuna wengine hawaelewi unachofanya? Lengo ni kwa ajili ya kufanya nini? Edification. Mambo yote yafanyike kwa kujengana. Kwa hiyo kuna mwingine amejenga kwenye level kiasi kwamba ukisema rikatorimanda la koshe raboza la krote lebo shakatalima, ukimaliza hawezi kusema amina, kwa sababu kwake hajui unachokifanya until he was taught ya kwamba unaweza ukamsifu Mungu kwa kunena kwa lugha, unaweza ukamshukuru Mungu kwa kunena kwa lugha, unaweza ukamtukuza Mungu kwa kunena kwa lugha, unaweza ukaomba kwa kunena kwa lugha. Kama anajua anasema amina. Ila kama katikati yetu kuna watu hawajui, what do we do? Kwa sababu lengo letu ni kuedify, wajengwe. Unaona edification inavyotumika eh? Kwa hiyo lazima mtu aone na kuelewa ninachokifanya hapa. Kwa hiyo sitanena tu, nitatafsiri. Roho wa Bwana anasema unaogopa kufanya huduma kwa sababu unahisi hauna kitu ndani yako, lakini deposit aliyoweka Kristo ndani yako ndio kitu kinachotakiwa kufanya kazi. Weka tumaini kwenye kile kilichoko ndani yako, kitafanya kazi, sio uwezo wako, ni kile kilichoko ndani yako. Hiyo haijamuedify mtu. Na nimetafsiri ndio kisema sasa. Bwana asifiwe. Hiyo inakujenga. Kwa hiyo na hii Ni maamuzi ya kuongozwa na upendo, ni love walk. Mnakumbuka eh? It's love walk, kwamba I'm thinking of you while I'm doing. Sifanyi kwa ajili ya kuentertain mind yako. It's not a show of knowledge. Ndio maana kuna vitu navijui sivisemi kwa sababu najua you don't need them right now. Nimekomaa na righteousness mwaka mmoja na nusu. Sio kwa sababu hamtaki kuanza kujua some deep stuff. No, kwa sababu najua hata hivyo hamwezi kubeba. What do I do? I minyering. Sijui nimeongea Kiingereza Kiswahili vizuri? Kiswanglish. Nafanyaje? Nabania. Nabania kwa sababu bado mnauliza maswali ya kitoto. Apostle, kuvaa skirt, kuvaa trouser ni dhambi. It means hata eneo la righteousness haiko clear kwako. Bwana asifiwe. Sasa mtoto ndiye anauliza, is it sin or not sin? A matured person anaangalia benefit. Can it edify? Can it build? Hey. Bwana asifiwe. Ana maswali ya kiutu uzima. Sisi hatuwazi tena dhambi, tunawaza faida. Tunawaza upendo. Tunawaza inamjengaje mtu. Hatuwazi kama ni dhambi au si dhambi. Maana kuna mambo mengine si dhambi na hatufanyi kwa sababu hayajengi. Huo ni utu uzima. Bwana asifiwe. Lakini kama wote tunaelewa, tumekuwa edified kwenye level ambao wote tunanena kwa lugha. Hata tukinena wote, nikisema amen na nyinyi mnasema amen, kwa sababu najua anenaye kwa lugha anafanya 1 2 3. So I'm not blind. Bwana asifiwe. Na kutafsiri sio ngumu. Kama ambapo you gave yourself kwenye kunena, you can give yourself kwenye interpretation as easy as that. Yaani kile kitendo cha kuamini ya kwamba nina utterance ndani yangu na ninaweza kuwa kwenye ulimi na ukaachia ulimi wako kwanza kusema, the same way unaweza ukaachia na tafsiri kile ambacho unaongea in a known language au in tongues, unaweza ukaweka kwenye Kiswahili. Hayo ni maamuzi yako 100%, kwa sababu deposit iko ndani yako. Shida mambo ya karama za Roho imetengenezwa kwamba kuna atmosphere. Kwa hiyo inabidi kwanza ni kuchochea, inapanda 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 inapanda, riki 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 riki. Wakati tunaojua how it works, naweza nikaanza hapa, jamani, tuanze kunena kwa lugha, kila mtu akaanza. Lakini apostle, hatujaimba kwanza wimbo wa kuabudu, tushike. Mimi sikuwa namaanisha hiyo. Nilikuwa namaanisha tushike frequency. Tufikie frequency fulani. Kwa sio mchaka mchaka. Ye, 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 ye. Roho, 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 roho. Ameanza, roho, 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 roho. Not. Ndio maana kuna watu mpaka leo hawajanena kwa sababu wakienda kwenye maombi wanafunga midomo alafu wanasikilizia. Roho nikamate basi. Mbona mimi nasikia tu nakamata, wengine wameanza kunena. Kwa taarifa yako hawakuambii tu. Wale walionena walijiachia, wakaanza kuachia maneno. Wewe, Holy Spirit give utterance. You open the mouth and speak. Kunena kwa lugha sio lugha ya Mungu, ni lugha yako. Ila unanena na nani? Na Mungu. Sasa Mungu haneni kwa lugha. Umeelewa hiyo? Sababu anenaye kwa lugha anasema na Mungu. Lakini Biblia haisemi na Mungu anamjibu kwa kunena kwa lugha. Wewe ndio unayenena ndugu yangu. Kwa wewe ndio unayejiachia. Wewe ndio unao flow. Wewe ndio unaokula bata. Hii kitu tamu tu ndugu yangu. Asikudanganye mtu. Ndio Paulo anasema nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Actually ndongo kwa lugha rahisi, ndo ngoma nayopiga kuliko maombi ya Kiingereza na Kiswahili na Kigiriki na Kiebrania. Kwa nini ajimwamba fai namna hiyo? Anasema this is a good thing. In my private life I do it better. Lakini akasema kuliko kunena maneno 10,000 nikiwa mbele ya watu, nitasema maneno mangapi? Matano kwa ajili ya kujenga. Issue ni kwamba katikati Watu wanaweza akawepo watu ambao hawaelewi kinachoendelea. Haya maneno matano yataweka kwenye line. Lakini inawezekana umeshasema maneno 1000 ulipokuwa unanena kwa lugha. Sawa? Kwa hiyo kunena kwa lugha ni muhimu sana. Apostle, unaanzaje kuomba maombi ya muda mrefu? Ndio nimeshakupa password. Speak in tongues. Sasa apostle, naanzaje? Ndio anza sasa hivi au niwaanzishe? Cha kwanza unachohitaji ili uweze kunena kwa lugha ni kuwa na roho. Yeah. To be a living man, not a dead man. Why? Because you have a living spirit in you. Roho wa Mungu ndani yako, si ndio? Hiyo ndio deposit. Masema hivi, hakuna asemaye, hapo hapo kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 12. Hakuna anena asemaye katika roho Yesu amelaaniwa. Ah, upo? Kwa don't worry about what you say, ndicho anachosema Paulo. Hata kama unasema rikabo, rikata, rikoma, rakabo, rakutu, lakutaku, tarakunde, parunda, koshoya, napurako, bamia, baraka, barondo, it doesn't really matter because in your spirit, your spirit cannot speak nonsense. Mmeelewa tu ndo mnacheka. Ndio maana unajua, ndio maana anaanza hivi kuonyesha kwamba kunena ni muhimu. Anaanza kwa kusema kwenye ile Wakorinto wa kwanza. Mnanicheka mimi wakati nahubiri kiserious hivi. Angalia anachosema, asema hivi, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Sawa? Aha, mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizo nena. Kwa lazima anazungumza hapa kwa ajili ya speaking. Ndio maana akasema kwa hiyo kama mlivyoongozwa, kwa hiyo na waarifu ya kuwa, sema na waarifu. Kwa uwe na taarifa, si ndio? Hakuna anenaye katika roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa. So don't worry. You can't say that stupid thing in your spirit. Na hawezi, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika roho. Maana yake baada ya kusema Yesu amelaaniwa, utasema Yesu ni Bwana. Case closed. Can you speak? Yeah. Shida ni kwamba kama hujawahi, you feel like, oh yeah, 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 hii ndo yenyewe. Najitahidi lakini mtumishi wa Bwana ndo nimeanza jana. Yeah. Rafiki yangu mmoja aliniambia, mwambie kila mtu nayemhudumia namtaka rafiki. Akaniambia, Apostle, yani kuna siku nilijisikia vizuri nilipokuwa naomba usiku wa manane, nikaomba mpaka nikaanza kunena. Nikamwambia ulitakiwa uanze wakati unaanza kuomba. Lakini itawezekanaje? Ukimchunguza ni mafundisho ndio amemfungia hicho kitu. Akasema, unajua sasa hivi, unajua hisia na uhalisia, eh? Anazitafuta zile hisia ili anene tena. Unajua sometimes unaweza kaomba mpaka unaanza kuflow mistari, eh? Ah, ndio kuomba. Unaomba Kiswahili lakini ghafla unaunganisha Korinto, unaunganisha na Yeremia, unarudi na Mwanzo, unakimbia na Ufunuo, unaingia pale katikati Yohana, ukipiga unaona yeah, no, the spirit is flowing man. Kumbe kuna topic pendwa imeingia pale. Alafu unaipiga vizuri kwenye hayo maombi mpaka unaona majibu haya hapa. Kiasi kwamba unaanza kunena kwa nini? Kwa lugha. Unasema I want that feeling. Sasa siku unaingia kuomba, kwanza umekasirika mchana kutwa, which is sio vizuri, ila wengine wanaweza kuwa wamekasirika. Alafu imefika sehemu sasa wanataka ku release themselves. Lakini sasa kila akiomba anakumbuka nilikwazwa ofisini leo. Ile flow haiji kabisa. Akiwaza kinapita kitu kingine hivi kama hivi ile kodi vipi ambayo kesho umepigiwa simu na mpaka sasa hivi una shilingi 0 na kesho anataka kulipa kodi ya nyumba. Umeelewa? Mtu anasema hiyo flow haiji apostle. Na huko anajihukumu. Unajua na siku tatu sijasoma Biblia. Kwanza Mungu ananionaje mimi? Angalia grafu inazidi kushu, hisia zinaiti. Unajua hisia hazina noma, eh? Hisia ziko flexible. Unazipanga zinapangika. Niwaambia kwenye kambi. Watu wengi wanasemaga wakishaoa baada ya muda hisia hazipo. Ni waongo. Hisia zile walifocus zikatengenezeka. Alipopita mbele yako akasema wow, hisia zikasema yeah. Ukitaka zirudi, akitoka bafuni sema wow, alafu anasema yeah. Yaani hazipo, eh? Hisia hazipo, eh? Ila uhalisia unaujua, si ndio? Wow! Unasema yeah.
Brother Emmanuel atakuwa anaelewa sasa hiyo vizuri, sio kama zamani. Bwana asifiwe, mtumishi wa Bwana. So you understand ile sababu uliyoshangilia siku ya kwanza uliyomuona si bado iko pale? Sasa mwache apite uone kama hujasema. Anaona hii ndoa inakufa kwa sababu hamna affection. Hamna akili, sio affection. Ndoa inakufa kwa sababu huna affection. Niache? Naona umeniambia niache, naachana nayo. By the way, mambo ya duniani sawa. Mambo ya duniani anaweza kuathiri hayo huduma akafanya kiduchu huku duniani. Kwa ni vizuri tu kufahamu, si ndio? Yeah, very important. Hisia sio uhalisia mzee. Unajua kama if there is no nini. Na wana wengine wanakuambia hivi, tokeni hata basi nendeni popote tu nini. Anakuambia hivi, tafuta feelings. Ndicho anachokuambia huyo mtu. Tafuta nini? Affection. Enyi wanawake, enyi wanaume wapendeni wake zenu. Enyi wake watiini waume zenu. Kwa akikwambia I love you, unamwambia I submit to you. Hallelujah. Maana maandiko yanasema mwanaume na ampende mke wake, bali mke amtii mume wake. Hallelujah. Kwa hiyo bwana, I love you. Yeah, wanawake hapa wameelewa sana. Ndio shida ya kusoma mstari na komaa pale. Nenda kwa Tito. Tito anaambia waambie wanawake wazee wawe na mwenendo wa utakatifu na wafundishe wanawake vijana wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Kuwapenda waume zao imeandikwa philandros. Maana yake affection to the husband. Anasema wanawake hawezi kupenda. Alafu wanawake wanakuambia, yeah, yeah, yeah. Shida ni kwamba anavimewa kwenye ndoa, kwa hana wakati kama anapenda. Kwa ile affection haisi. Kwa anasema inawezekana kweli hamna kitu kama hiki. Unaona nayo teaching inafanya unakuwa robot. Kwa when you are affectionate unajaribu control. Teaching inafanya unakuwa robot. Unasema no, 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 maandiko yanasema hivi, tuatii. Anyway, kwa unamtii mtu usiyempenda fresh tu kama ndio hivyo basi. Na wanawake wanasema impossible. Kumbe mna affection. Sasa mbona hamsemagi sasa, mnasema tu hapa, oh, nyie hamnajua tu kutii. Wale wako usipopenda. Utaulizwa umesoma kitabu cha Tito wewe? Hallelujah. Tunajengana. That's a very important thing. Tunajengana. Tunafanya nini? Tunajengana. Tunafanya nini? Tunajengana. Ndio maana I am sure hata sasa hivi sio kwamba mnajua sana. If I am not here hapa, najua injili itaendelea. Kwa nini? You are learning the pattern and the practice and the word. Bwana asifiwe. Sio kama mnaelewa? Yeah. Hiyo ni muhimu sana. Sio unakufa na unachokijenga kinakufa kwa sababu ulikuwa unafundisha watu kwamba I am a super prophet, you can do nothing. Kwa watu hawawezi hata kuomba wenyewe nyumbani. Sababu my papa. Tuachane na mapapa kwanza. Twende kwenye Waefeso 4. Tunajifunza nini? Kujengana, kutajengwa. Sawa eh? Yeah. Na nilionyesha juzi mstari wa 7 kwenye Efeso 4. Lakini kila mmoja alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Ile neno kipimo limewafunga watu wengi. Kipimo maana yake ni nini? Kipawa cha Kristo. Kwa hii haitufanyi iende chini, inafanya iende juu according to Christ. So the measure of how much you are gifted is Christ. I am gifted because the fullness of God is in me. Which is the fullness of God? Christ in me, the hope of glory. Actually, I no longer call hope, I call the reality. Paulo alipokuwa anasema alikuwa ana refer jinsi ambavyo wazee walikuwa wanatazama. It's the hope. Hello? Unajua imani ya wazee? Yes, hata Daudi, hata Musa alitamani kuona utukufu wa Mungu, si ndio? Which is Christ in the body. Bwana asifiwe. Sasa kwa kipimo hiki, kipimo kimewalimit watu wengine wakati ilitakiwa kuuplift watu wengine.
Unajua neno limitation doesn't have to be small. It can be big. Kwa hiyo ukiambiwa hivi kwa kadri, hiyo kadri sio kuifanya ndogo, inaweza ikaifanya kubwa. Kwa mfano, kwa kadri utakavyo, maana yake ni nyingi kiasi kwamba unaweza ukaamua utoe kiasi gani. Bwana asifiwe. Tumeelewana eh? Tunashindwa kuelewana kwa sababu ya ile. Najua tunaelewana, tunashindwa kuelewana kwa sababu ya ile. Kwa naomba tumuondoe au mzime. Muona sasa Paulo anasema muenende kwa utaratibu. Tumeelewana mpaka hapo? Ya, kwa hiyo kipimo ni hicho. Kwa hiyo ndio maana aliwapa wanadamu vipawa na nini na nini. Tumeshasoma juzi hapo. Kwa anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, mstari wa 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Ili kwa hao walioko juu ni huduma, si ndio eh? Na hao walioko chini wanafundishwa nini? Huduma. Na wanasema hivi, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Umeona eh? Hello. Let me say one of the mistake I did once. I was preaching zamani. Kwa sehemu nilikuwa nimeenda kuhubiri sehemu kwa muda kidogo. Alafu my focus was not the gospel purely. Nilikuwa inspirational preacher. I like business. Kwa hiyo nikajikuta nahubiri biashara. Unajua wale watu wakawa wananifuata kunikopa. Hawanifuati kuwafundisha kunena kwa lugha, wakaanza kunifuata kunikopa. Actually wengi wakataka tu wawe wafanya biashara. Unajua inatakiwa niendelee kufanya semina sasa za kuhakikisha wanaendelea kufanya biashara, sio huduma. Wakienda tena hawashuhudii watu kabisa. Nothing about Christ. Kwa nini? Kwa sababu you went in the church, instead of preaching Christ, which is the head of the church, you preached business. It can sound like, okay. Imagine, kwanza unafundisha watu ambao they are not grounded in the word. Yaani walipookoka tu semina za ndani, ujasiriamali. Ha? Kwa hiyo nawakonfirmia pale sema, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Alafu mizigo unaweka, unaamua mzigo gani ukae pale wewe mwenyewe. Mzigo ni nini? Umaskini. Kwa hiyo I'm going to preach how to get out of poverty. Wajenge wale watu kwenye huduma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vibaya kufundisha watu biashara? No, but it's not a message of Christ. Si ndio? Ndio maana nawaambia, if you want to do business, learn more about business. But don't tell apostle you must teach about business. Sasa nikawa napata shida kila nikiswitch nifundishe Kristo, hawa watu hawaelewi kabisa. Lakini nikianza kufundisha biashara wanashangilia. Nikasema I did the mistake at the beginning. Unaweza wakati unafanya uka feel good kwa sababu I see millionaires. Si ndio eh? Na unafanya kwa sababu wewe mwenyewe unataka hela. Hapo nawaza fungu la 10 la milionea ni shilingi ngapi? Kwa unawaza wakina Sanini Ulaiza pale. Kwa unawaza milioni 700, mimi nitakuwa na milioni ngapi pale? So you have to encourage them. Nenda kachimbe madini, nenda kafanye nini in the church. Na unafika mbali zaidi, unaanza kuonyesha if you are poor you don't have Christ. Na hiyo ufiki moja, siku moja unalowea. Ukisha lowea ina machua. Ikisha machua unaanza kuequate salvation is equal to having money, which is salvation is equal to having no sin. That was, hiyo ndio equation ambayo inatakiwa kubalance before you do any other thing. Hallelujah. Kwa hiyo tumekombolea. Kwa hiyo anasema kwa kusudi la kuwakamilisha nani? Watakatifu. Kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Unaona kazi inayofanyika eh? Angalia, hata sisi sote wangapi? Sote waamini, sawa eh? Tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana. Unamfahamuje sana mwana wa Mungu wakati haufundishwi habari zake? Umeelewa?
So ili mfahamu sana, it has to be awe centered na yeye. Na kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu katika nini? Katika ufahamu juu ya mwana wa Mungu. Halo? Hata kufikia cheo cha utimilifu wa cheo cha kimo cha utimilifu wa nani? Standard nani? Kwa lugha rahisi, kama ni karama za Roho, maana yake ziwe na uwezo wa kutenda kazi zote sawa sawa na Kristo alivyo operate. Ale. Ningetaka kufanya haleluya, maana nasema ale. Alafu asema hivi, tukifanya hivyo ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa njia za udanganyifu lazima zikutoe kwenye main point ambayo ni nini? Kumfahamu sana mwana wa Mungu. Tunamfahamuje? When this apostle, prophet, evangelist, pastors are doing it. Si ndio eh? Unajengwa katika kumfahamu huyo, sawa. Alafu ili na wewe kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke. Kumbuka mstari wa kwanza, kila mtu aenende kama ulivyo wito wake kwa Bwana. Kwa usahau ya mstari wa kwanza unapoenda huku mbele. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiki ni kigezo pekee kitakachokufanya uwe against au uwe immunized na mafundisho potofu. Ni fundisho moja tu, Christ. Basi. Kwa hiyo hakuna njia 10 za kuepuka mafundisho potofu. No more of Christ. Maana yake kama sio kwa namna ya Kristo ni potofu. Narudia tena, kama sio kwa namna ya Kristo inakuwa nini? Potofu. Linaweza likawa tamu lakini potofu. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, wengine watajikusanyia walimu makundi makundi kwa sababu wana masikio ya utafiti ili wapate kuwaambia mambo wanayotaka kusikia. Ndio maana ukiwa mhubiri wa injili kweli, watu hawadetermine what you can preach. Hello? Kwa sababu if the message is one, it means you don't ask. Kwa hili kanisa linahitaji nini sasa? Naona bwana tunafanya biashara wanaoibukia. Ah, okay, I know. Zamani tulikuwa tukienda kuhubiri shule ya sekondari na msingi, tulikuwa tunauliza kwanza matukio yaliyoko kule. Unapiga simu, mwenyekiti, yeah. Umeniona kwenye fellowship? Yeah. Naomba kujua shida gani kwa kwenye fellowship. Oh, kuna wasichana wawili wametoa mimba na noti pale. Unajua, unapiga mtu anaona, the guy is so relevant. Jamaa yuko up to date. Inawezekana umetoa mimba, Mungu amekasirika. Ninajua, wow, unajua ulipokuwa unaua. Alafu naambiwa kwenye hii shule wanakula kuberi sana. Unaingia na ujumbe, unaandika mistari yako Yohana, wa Filipi na nini, lakini akili yako imejaa kuberi. Hapa walimu wanatembea na wanafunzi. Ukienda pale unawadashi wanafunzi wakatalie walimu. Now you are preaching, man, na watu wanaanguka chini wanagaragara. Na wanalia, anasema roho, upako ulikuwa ajabu sana. Upako ulikuwa ajabu sana. Sikiliza, ni rahisi sana hiyo mwanangu. Ukitaka uwe rahisi uwe relevant. Wapige watu wenye mambo yao. Watu lazima waanguke tu chini. Hamna namna, ni rahisi. Msione nafundisha hapa mwanguki. Ni kwa sababu najua haitabadilisha. Nitakwambia shida yako na kesho utabaki nayo. Nikipiga tena utaanguka tena. Nikija wiki ijayo utaanguka tena. Kwa sababu hivyo vimeo kukuambia havikuondoa kwenye vimeo, lakini Kristo ni dawa. Kwa acha nipige sindano ukiwa umesimama. Bwana asifiwe. Apostle naona ana anointing. Kama tafsiri yako anointing ni hiyo demo, nitakupigia. Lakini naomba wewe peke yako. Maana sitaki kuharibu wengine. Noma. I can just remember and laugh and cry at the same time. Maana ningefanya kazi kubwa sana nilipokuwa natembea kwenye shule ya sekondari na fellowship. Henda fellowship moja nilipiga vitu up to date. Kwanza niliambia hicho kijiji kina wachawi. Ho! Hapo mwanangu message ina flow vizuri sana, lakini sio ujumbe wa Kristo.
Simwache mwanamke mchawi aishi. Nilipiga maombi ya kuua. Kama umewahi kushirikiana naye, usishirikiane na mchawi. Kwa nini umeshirikiana naye? Ha? Kama umewahi kuota, tuanzie kwenye ndoto pale. Kama unajua wanacheza na ninyi kwenye ndoto. Kuna wengi usiku wanakula kwenye ndoto. Hawa wachawi wa mtaani huku Bwana ananionyesha. Na nimepiga simu ila sasa hivi Bwana ananionyesha ya kwamba mnateseka sana. Lakini kama amekulalia usiku, umeamka usiku mgongo unauma. Actually watu wengi wakilala wanaamka migongo inauma. Lakini wanafanya kazi mchana sana. Hata mimi naamkaga mgongo unauma, ila silaliwi na kitu, sawa? Kwa hiyo unasema ukiamka asubuhi mgongo unauma, unajua mapepo yatakuwa wamekukalia, wamekula chakula wakiwa wamekukalia mgongo. Hapo unajua umeangalia filamu za Nigeria, sawa? Sio neno la Mungu. You do it and people are like, what? Oh, jamaa yuko deep. Mtumishi, tuomba semina ijayo uje ufanye ya siku 4. Maana yake kama umevumbua haya siku 4, haki ya nani utavumbua zaidi? Ukiitwa hiyo 4 unajipanga sasa. Unaweka mistari mingi na maelezo ya kutosha ambayo hata hiyo mistari haifanani maelezo ya kinywani kwako. Hapo ndipo nilipoanza udokozi wa maandiko. Unakunywa maji, unanywa kichwa chini, unasema kukuruku. You don't really care ulichokisoma. We are no longer stupid like that.
No.
Hatujafika lakini tumehama.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusiwe tena watoto wachanga. Hila, ujanja, hizo ndio hila na ujanja. Na inaonekana zina hekima, eh? Yeah. Wangapi wameanguka leo? Wanashuhudiana kwenye ile sijui wale waandaaji wale. Yaani leo upako ulikuwa mzito sana. Upako ulikuwa mzito sana. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie aliye yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Bwana asifiwe. Sasa you can see the pattern is kudemonstrate kile ambacho Kristo anakifanya. Wengine wakiona wajengwe, wahimizwe kwenye kazi njema. Kwa hiyo anaposto anaposimama anawafundisha, anawaonyesha, anawaelekeza namna ya kuenenda katika huduma. Bwana asifiwe. Anakuonyesha namna ya kujijenga katika ulichokipokea, lakini pia kuachilia ulichokipokea kama yeye anavyoachilia. Apostle, nataka kufundisha lakini sina notes. Miaka yote hii you have never got anything. Maana yake naona nataka kufanya creativity. Nataka kugundua somo lako jipya ambalo liko kwenye Biblia. Fundisha. Paulo anamwambiaje Timotheo? Ngoja niwaambie wewe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaelewa jamani? Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa pili, 2 2 2. 2 Timothy chapter 2 verse 2. Naomba nianze mstari wa kwanza. Basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Simple like that. Kwa hiyo the gospel is not innovation. Anasema hivi, yale mbele ya mashahidi wengi, maana yake kwa nyakati mbalimbali. I said to you many times. Kwa lugha rahisi, huyu mtu amesikiliza sana, amejifunza vya kutosha, alafu akaambiwa now you are an elder. Kumbuka niliwaambia siku ile, an elder is not an old guy with gray hair. Mzee kama Paulo na mitume wengine wanavyoandika, hasa kwenye mzee wa kanisa, maana yake kuna wazee wameandikwa pia, mzee Gayo, mzee nani. Kusema mzee pale, elder, anamaanisha mtu ambaye amekuwa trained kwenye neno la Mungu kwa namna ya kwamba yeye naye ameanza kushare kwa wengine, si ndio? Karakteristiki yake ya kwanza ni kwamba amesikiliza sana, kwa sababu injili ndio inatengeneza kusikiliza sana.
ndio inayotengeneza conviction, si ndio? Ikikutengeneza conviction, unapata ujasiri wa kushare zaidi kuliko una share wakati huna uhakika kama ni kweli au si kweli, si ndio? Kwa anasema na mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo angalia, maana yake umesikia kwangu. Hajasema sasa, unajua you don't have to be like apostle. Create something, man. Oh, I want people better than me. Ko unakuja na ujumbe unaitwa namna ya kutembea katika mbingu ya saba. Haleluya. Nini? Apostles never taught this. Waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Kuwakabidhi, unawakabidhije? Sichukui daftari langu na kuwapa hivi. No. Hii ndio namna ya kuwakabidhi. Angapi ameelewa mpaka hapo? Namna ya kukabidhi is through teaching. Ndio maana amesema hivi, wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwakabidhi. Hapa kwa watu wengine hajatumia kuwakabidhi, ametumia kuwafundisha. Kwa kama wanawakabidhi wengine kwa kuwafundisha, ina maana wewe mwenyewe uliwakabidhi kwa kuwafundisha na wewe umekabidhiwa kwa kufundisha, kufundishwa. Hey! Kwa hiyo ulifundishwa ukachukua, unatakiwa kuwa kufundisha. Na kipimo cha uaminifu ni kusikia mara nyingi, consistently. Unajua kwa habari ya kweli kuna kinachoitwa nini? Endurance. Sijui kama unaelewa. Kuna mtu anaweza akasikia kweli leo akapinga kesho. Hawezi kubaki. Ndio maana pale anaposema hivi, kuna watu watajijengea, watajitafutia walimu. Kujitafutia walimu, unajua maana yake nini? Kwenye Kiingereza ametumia hivi, some will not endure sound doctrine. It means they'll get tired of it. Wanaichoka. Wakichoka sema naona kila siku apostle Yesu, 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 Yesu. I want something new.
I want more.
Anataka vitu deep. The science. Niseme. Ngoja tuache hiyo kwanza. Tutafundisha huko mbele. Bwana asifiwe. Kwa unaweza kusema Apostle Kristo uchoki. Namchokaje bwana wangu? That's why the gospel has to affect you. Kwa sababu if it doesn't affect you, unaichoka. Tunaelewana mpaka hapo? This is very important. Mwambie mwenzako is very important.
It's very important.
Yeah. Kwa commitment ya kusikia ni muhimu sana. Usikie mara moja tu. Sikiza mara nyingi, hata kama ukirudia. Sijui Martin Luther au Charles Spurgeon alisema, ni mmoja wapo kati ya wawili, alisema kila Jumapili I teach about righteousness. Martin Luther, eh? Anasema kila Jumapili nafundisha juu ya haki kwa sababu watu wangu wanasahau. Unajua mchana umepiga kila kitu ni by reward. Kazi yako ya kazini reward. Ni lazima ni nani, ukifanya vyema ndio unapewa. Ukifanya vyema ndio unapewa. Alafu kuja kanisani unapewa wokovu ni bure. Umepigwa kote, umelishwa, you work to get. Alafu it has been worked out. Receive and say thank you and walk in it. Unasemaje?
Haiwezekani. Sio
Mnanielewa ninachomaanisha? Bwana asifiwe. Kwa maana kusikia sana inakuongeza nini? Conviction. Bwana asifiwe. Ndio kazi ya discipleship ni kuendelea kutengeneza kwenye conviction. Na conviction yako inavyozidi kuwa imara ndipo sharing yako inakuwa imara. Sijui, sio kama unanielewa? Ya kuna vitu you can't share kama una uhakika nao. Nataka niseme lakini ngoja niachane na hiyo. Hivi kama una uhakika kwamba ni mwanaume, will you marry? Utaoa mwanamke mwenza, eti mwanamke mwenza. Utaoa mwanamke kweli?
Hakika mimi mwanaume kweli hapa. Mifano yangu jamani, taanza kuya correct mwezi ujao, au mnayapenda? Bwana asifiwe. Conviction inazaliwa unaposikia zaidi, inakujenga, inakupa namna fulani hivi ambayo you know everybody can doubt except you. Yaani wewe unasimama unasema hii hapa ngoma hii, hata kama umegoma kuelewa nitarudia kupiga tena. Yaani unapiga watoto wanaondoka, unapiga tena. Unakuwa kama Yesu. Kaambia huu ni mkate. Anasema mimi ni mkate utokao juu. Anilaye mimi ijapokuwa atakufa atakuwa anaishi. Alafu anasema wewe wafuja kanibalizi nani akule wewe? Alafu unapiga tena. Alafu anaambia vipi mnataka kuondoka? Maana hii ngoma sibadilishi. Ni bora nyinyi muondoke lakini ngoma ibaki ile ile. Lakini naona sasa tangu nianze huduma, wewe unajua mimi kilichonitokea. The last conference wakati sifundishi kweli ilikuwa na watu 500. The first conference baada ya kujua kweli ilikuwa na watu 30 something there. Wanaanza kusema hivi, nimevunjika moyo. Mungu nimekosea wapi? You know the kind of voices that come in your head. Unaangalia strategy zile zile. Mambo yale yale, ile ngoma haijatiki. Unasema, oh, mimi nahisi sijaitwa. Kwa sababu watu wengi wanakuwa move na numbers, not the message. Bwana asifiwe. Akasema, sasa inakuaje? Mke wangu nakumbuka aliniuliza, Apostle, hii si kawaida yako. Nikamwambia hata mimi najua. Kama kwa nini inakuaje? Tukaongeza vitabu. Yaani kile ambacho umefundisha watu wanasema, huyu jamaa sio anaelekea wapi? Unachukua vitabu vingine unasoma zaidi. Bwana asifiwe. Ukishapatia njia ndugu yangu, ongeza spidi. Sawa? Yaani ukishajua njia ongeza nini? Spidi. Bwana asifiwe. Watu wanatawanyika, Yesu anasema hiyo hiyo. Maana alipiga demo ya mikate. Watu wakasema, yeah, huyu ndo Masihi bwana. Masihi lazima tule, tunywe na tusaze. Huyu ndo Masihi sasa. Sio eti kufa, kufufuka, kufa, kufufuka. Shachoka naye madude. Gonga demo. Ndio maana hawakumuua kwa sababu ya miujiza. Alafu wao kazi njema ilikuwa ni miujiza. Sema kwa kazi njema hatukupigi, ila kwa kujiita. Sababu haya maneno yako yanakuponza. Ulimi uliponza kichwa. Alafu people don't want to doubt miracles. They want to doubt a message. What? Mwamini mwenye akili anaangalia ujumbe kabla hajashangilia miujiza. Sasa miujiza inaweza kutoka anywhere. Hatunaelewa basi kama tumepigwa nyingi tu. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ushangilie tu miujiza. Nampenda Yohana alivyopangilia miujiza aliyokuwa anafanya Yesu. Yote alikuwa anazungumza habari za ufufuo. Yaani divai twende kwenye ufufuo. Kufufua Lazaro, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Mikate, mimi ndio mkate. Amepiga miujiza 7 tu. Lakini yote aliarrange akidescribe the big miracle. Death and resurrection of Jesus Christ. Akuandika kama Marko. Marko alikuwa anapiga bandika bandua bandika bandua bandika bandua, muujiza kwa muujiza. Yaani hujamaliza muujiza mwingine anaunganisha, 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 anaunganisha. Lakini ali explain. Kwa sababu science is not the message. The message is important than science. Hello? Yeah, we need science to confirm the message. But not everywhere where there are signs and wonders, there is a message. Ndio changamoto inapotokea hapo. Tulikuwa tunapiga pumba na watu walikuwa wanadondoka. Actually wengine walikuwa wanapona magonjwa magumu. Lakini notes zetu leo siwezi kusoma. Notes zangu nikisoma leo kichwa kinaniuma. Notes za 2004, 2005, 2006 mpaka 2014. Nikisoma kichwa kinauma. Haeleweki kabisa. Sijui nilikuwa nahubiri nini.
Yaani you have surpassed your ignorance to the level that your ignorance you are wondering. Huu ujinga ulitoaga wapi? Si kama nyinyi mmewahi kupitia hiyo hali. Mmeelewa sana eh? Tunaelewana mpaka hapo? This is very important guys. Kwa hiyo tunakutana ili kujengana. Kwenye kujengana sio kulishana ugali, ni kujifunza pattern ya namna ya kushirikisha mambo ya Mungu ili uweze kushirikisha kwa namna hiyo hiyo. Mambo unayojifunza unapokea kama mtu mwaminifu kwa kujifunza sana, ili nao uweze kuwapa wengine. Actually kwa namna hiyo hiyo, kama wewe umeelewa, it means namna hiyo hiyo unaweza kuwaelewesha wengine. Kwa unajifunza the pattern, unajifunza the principles and the practice of it. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana unatakiwa ujifunze. Ukimwona mtu anawekea mikono mtu anapona, number one, unatakiwa useme I can do that. Kwa nini? The same spirit that's operating through the guy is in me. Tuwa wenye mwili huu mmoja. Haitakiwi kukutisha, inatakiwa kukuencourage. Tumeelewana? Utendaji kazi kwa mtumishi mmoja inatakiwa kumencourage mtumishi mwingine. Haitaki kufanya one that Superman kafanyeje? Akasema nao, huduma yake ina miaka mingapi? Wanatafuta namna ya kujizuia usifanye. Anawezaje? Anawezaje kunena kwa lugha na kutafsiri? Huyu jamaa atakuwa ameanza miaka 10 iliyopita. Ndio maana anaweza kutafsiri. Kitachotaka kuconvince wewe ni nini? The same spirit. Ndio maana kwenye Waefeso 4 pale juu anasemaje? Bwana mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. Hiyo ni guide ya kukuambia we can do it. Am I talking to ministers?
Yes.
Am I talking to ministers?
Yes.
Hey, tusimame. Ninasema ndiyo. Ninasema.